Sana. Wanabunge TBM, mimi naongea kama mtu wa Mount Kenya ambaye nimefurahia sana na watu wangu ambao wameingia kwa opposition nyuma yangu. Mimi kama kijana mdogo nilikuwa najua hakuna mahali William Ruto tunaenda na yeye. Na wakati naona saa hii wenye walikuwa wanatuambia sisi ni vijana wadogo hatujielewi, wakienda pale kushangilia ama wakienda pale kuboo William Ruto, mimi nafurahia sana. Wakati wa kampeni ya 2022 Mount Kenya ilitumika na William Ruto kama kikundi ya wajinga ambao alitumia watu wetu, wazazi wetu, watu ambao ni ignorance katika Mount Kenya. Just imagine William Ruto alikuja pale Kiambu akaambia watu na akaambia wazazi wetu ati nikikuwa president mtakuwa mnapiga simu bila hata kuchajiwa kitu. Sisi wajinga, watu wa Mount Kenya, sisi wajinga tukamwambia asante William Ruto, lakini tunakuangalia sasa tunamuuliza iko wapi simu ambayo tunapiga bila kulicharge? Ananyamaza. Tukimuitisha chenye alikuwa anatuambia ndio hiyo NHIF ishaenda Adani. Tukishamuuliza ulituambia hii makanisa yetu, akatumia kanisa ya Mungu. Hapo ndio alikuwa. Saa hii nasikia wanapiga ma bishops wenye walikuwa wanatuambia wakikuja Mount Kenya mwathani agocwo. Nataka kuambia watu wetu wa Mount Kenya, kama kuna kitu yako ulikula ya William Samoei Ruto, kama uko na t-shirt ya UDA, kama William Ruto alikupea kitu, enda uchome ama enda mrudishie. William Ruto, Mount Kenya sisi hatukuhitaji tena. Na kama tuko na deni yako William Ruto, ukujie before 2027, kwa sababu next time utakuja Mount Kenya lazima utakimbia. I promise you that. Sisi si wajinga. Saa hii kila mtu anasimama anatuambia sisi wa Kikuyu ama nyinyi watu wa Mount Kenya, bila hata mnasahau wa Kalenjin walimwekea hapo, lakini sisi ndio tunabeba blame kwa Wakenya wote. Asifu ni sisi tuliweka William Ruto pale, lakini ujinga yetu tukakuja kwako William Ruto kama wajinga, hata bila MOU ukafukuza Gachagua, tukakunyamazia. NHIF ndio hii. Unatuambia sijui SHA sijui nini, unataka kuistab. Tuko na watoto, tuko na wazazi wetu tunapeleka dialysis pale Mama Lucy, wagonjwa, watu wanazo wanawake sita ambao wanaenda kujifungua pale. William Ruto hata kuwa na utu, kuwa na utu. Si lazima ufanye kila kitu ulisema katika kampeni, lakini uongo imekuwa mingi zaidi. Nikimaliza nataka kuambia watu wenzetu wa Nyanza, tafadhalini. Najua tunakuwa na shida na nyinyi watu wa Nyanza. Sasa mimi nawauliza hivi watu wetu wa Nyanza, ugomvi kidogo ambao tunaweza kaa chini tuongee na nyinyi tutengeneze serikali ambayo inakuja. Yeah? Sasa okay, hamtaki kuja side yetu, si ndio? Hamtaki kuja side yetu, si ndio? Sasa nauliza hivi. Nimesikia mnasema William Ruto. Mnataka pia nyinyi kujiingiza kwa ile ujinga ya William Ruto? Hata nyinyi mnataka kudanganywa? Mnataka muharibu nchi na William Samoei Ruto? Aiye watu wangu bana. Serikali ya 2027, mimi naomba watu wa Nyanza tushikaneni tu. Wacha watu wengine, eh? Wacha watu ambao waamini tunaweza shikana, tushikane tutengeneze serikali. Hebu niwaulize hivi. Wacha niwaulize nikienda kukaa chini. Hebu imagine serikali ya kwanza ilikuwa ya Jaramogi, I mean ya Kenyatta na Jaramogi. Wakaenda 2 years. Si tutengeneze hata tukae 10 years. Tusonge Kenya mbele. Asante sana.
Number 5. Dakika 3.
Mr. Speaker, majina naitwa Samba Joseph. Mtu mwenye bado anaamini Mkikuyu kwa hii nchi sijui iko na akili gani. Yaani ati wewe unaweza amini Mkikuyu. Na wacheni niwaambie wenzetu ni kwamba mambo ya kurudi nyuma tulipita. Saa hii ni kuenda mbele.
Unajua, nilikuwa nauliza watu wa Central wengine kwa nini hawapendi Ruto. Wanasema ya kwamba hawapendi Ruto kwa sababu amefukuza Gachagua. So that is the only reason why they don't want William Ruto. Na hawa si watu wa kuamini. Utawaamini leo, kesho utaona kwa William Ruto na amekudanganya wewe, toka huko. Kwa hivyo wacheni niseme kwamba watu wa Nyanza tumekaa katika upinzani kwa muda mrefu mpaka tumezeeka. Huyu mzee sio ati ako na miaka mingi, huyu ako 24 years. Lakini kwa sababu ya kukaa kwa upinzani anakaa kwa 60 years. Wacheni wakati huu bwana tukae kwa serikali. Wacheni watu raundi hii bwana, watu wa Nyanza at least mkae karibu na president. Hata leo nimeona Wajaluo wamefika president karibu. Saa hiyo Moshi kwa nia ya president ako ameketi. Nani angejua angefika pale? Kila wakati President Ruto akiwa mahali kwa posti zake tulikuwa tunaonanga kina Kamau, wakina Njoroge, wakina Maina, lakini leo tunaona Omolo, tunaona Omondi. Wacheni hao watu nao wakae kwa serikali. Watu wa Central mnalaumu William Ruto. Sijui mbona ati kama tuko na kitu yako kujia. Watu wa Mount Kenya wakisema warudishe vitu za William Ruto watabaki uchi. Hawana kitu, vitu za nazo mingi ni za William Ruto. Na mimi nawauliza nyinyi watu wa Central, barabara yenye Kibaki hakuona ijengwe, Uhuru hakuona ijengwe, Ruto ndiye atajenga? Mumekuwa na president wawili wakifuatana, hawakuona mkiwa na shida ya kahawa, sasa Ruto ndiye atawaonea. Mmekuwa na president wawili wakifuatana, hawakuona hamuna barabara mzuri, sasa Ruto ndiye atawajengea. Wacheni Ruto atembeze maendeleo sasa sehemu zingine ambazo hazikuwa zimeona mwangaza. Mwai Kibaki alikuwa president, Uhuru Kenyatta alikuwa president, lakini hakuna mtu mwenye alikuja hapa akasema atajenga hii kiwanja. Lakini leo hii President William Ruto ameweza kutuahidi ya kwamba atajenga hapa stadium na ajenge primary school na ajenge secondary school na ajenge TVET. Watu wanasema kwamba kwa hivyo watu wanasema ya kwamba ni uongo, lakini anakuja kujenga katika kiwanja ya Jacaranda, ndio hao watu waweza hata nao kupata kazi. Mambo ambayo tulikuwa tunaona ikifanyika sehemu zingine, raundi hii imeweza kutufikia. Hata affordable housing zinakuja kujengwa hapa Jacaranda. Hata na watu wa Jacaranda nao wasikie wenye watu wengine wanasikianga ndani ya serikali. Unajua kuna watu wa Mount Kenya ambao hawataki watu wengine wakae ndani ya serikali. Hao watu kwa sababu watu wamesoka karibu na serikali, wanawataka wawakimbize, ati tokeni huko, tokeni huko. Nao wamekaa kwa serikali miaka 20. Nani alikuwa anawaambia watoke huko? Watu wa Nyanza hawajawahi ambia watu wa Central ati nyinyi tokeni ndani ya serikali. Sasa watu wa Nyanza wako kwa serikali na Waluhya, wacheni tukae kwa serikali, hata sisi tusikie vizuri. Nikimalizia nasema hivi, mtu ambaye anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka asahau mambo ya kuwa president wa nchi hii, asahau hii nchi haiwezi ongozwa na Kalonzo Musyoka. Hatuwezi. Kama ni Kalonzo Musyoka, basi heri tu Ruto aendelee, kwa sababu that person cannot lead this country. Enda kwa Kalonzo Musyoka kunaitwa Tseikuru. Kalonzo Musyoka, stima, watu wa Tseikuru 75% hawawezi patikana kwa social media. Kwa sababu gani? Stima wanachaji simu almost 10 kilometers away. Mtu aende na pikipiki shilingi 100, tena arudi shilingi 100. Na mnasema Kalonzo Musyoka kuwa president wa Kenya, apatie watu wa Tseikuru stima kwanza na ajenge barabara, ndio akuje kuomba wa Kenya kura. Anaibika hata kuweka mkutano kwake, anaenda kwa mikutano za watu wengine. Asante sana Mr. Speaker.
Asante sana.